Mwenyezi Mungu anasifu waumini kwa sifa sita alisifu. Sifa ya nne ni kwamba walladhina hum, na wale lifurujihim, na tupu zao, hafidhun, wanazilinda, hawazipeleki kwenye njia ambao haridhiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na masahaba akaambia, na kule kulala na mke wako wapata thawabu, kule kustarehe na mke wako wapata thawabu. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, na raha zote na thawabu upate? Akamwambia, je, waonaje ukaenda ukafanya njia ya haramu wapata madhambi makubwa, basi ukiifanya kwenye njia ya halali unapata thawabu. Sasa kuilinda hiyo, alahbabu fillah, ndugu zetu, ni neema. Hapo ndio tunapata watoto dhuria saliha, lakini ukiitumia kwenye njia mbaya ni zina. Wala taqrabu zina, Mola ametukataza hata usikurubie, la kwenye mazungumzo ya zina, la kwenye machafu ya kuangalia kwenye macho. Zina za macho ni kuangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tujitahadhari.